Shomari, vipi?
Poa.
Bana, tukumbushe mara yako ya mwisho kuja Mali ilikuwa lini na ulikuja kwa sababu gani?
Mara mwisho ilikuwa 2018, nakumbuka nilikuja na timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes.
Safari ilikuwaje kutoka Tanzania kuja Mali?
Amna, safari ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa ni mechi kwanza ya kufuzu AFCON ya vijana chini ya miaka 20. Alafu tulikuwa na timu bora sana ya vijana, tuli combine ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tulikuja huku tukaamini tutakuja kushinda. Safari yetu ilikuwa nzuri, ilikuwa na furaha na hamasa kubwa sana.
Mlivyokuja mlifikia kwenye hoteli gani?
Tulifikia hoteli hii ambayo tumefikia sasa hivi Yanga.
Sawa. Sasa hivi tumekuja kuna joto kidogo kwa maana ya nyuzi joto 32. Wakati mmekuja nyinyi hali ya hewa pia ilikuwaje?
Sasa hivi mimi naona kwa sasa hivi joto limepungua kwa sababu kipindi sisi tunakuja huku joto lilikuwa kubwa sana. Yaani mtu uwanjani unakimbia unakuwa unachoka, afu chini hivi chini ya nyasi hizi uwanjani unaona kama kuna mvuke fulani hivi unatoka, ila sasa hivi naona joto limepungua sana.
Kitu gani unaikumbuka sasa kwenye safari yako ya mwisho uliokuja na timu ya taifa Mali ambacho huwezi kukisahau, aidha cha furaha au cha huzuni?
Mimi nakumbuka kitu kimoja cha kufurahisha sana. Kulikuwa na golikipa alianza mechi. Kwenye kuanza mechi sasa kuna mtu beki wake akamrudishia mpira, basi sasa kumrudishia mpira ule alitaka kumpiga chenga ule striker. Striker akanasa akatupia. Golikipa kuangalia nje kule kuna ticha akamtolea macho. Kumtolea macho. Sasa yeye akawa anaomba sabu, yani kajifanya kaumia anaomba sabu.
Mombasa.
Ticha mmoja akamwambiaje? Alipo kipindi ticha mmoja akamwambiaje? Baba, baba, hamna, malizia kidagaa chako. Usitake umpe mwenzako matatizo. Basi wote tukawa tunacheka uwanjani. Yaani baada ya kuanza tumefungwa, watu wote tukaanza kucheka uwanjani.
Yeah. Mazingira ya Mali, chakula, culture ya hapa, vitu gani ambavyo vinakuvutia kwenye nchi hii?
Mimi bwana hapa labda kinachonivutia kidogo chakula chao. So hakina ubora sana tofauti na cha Tanzania. Tanzania tuna vyakula vizuri sana. Hapa vyakula vyao sasa hivi wakati lakini bwana Tanzania.
Tulikuwa tunazungumza na Dickson Job akasema ilikuwa na nafasi ya kushauri uje ucheze mpira hapa kwa sababu aina yako ya mpira inaendana na mpira wa Mali.
Diki wewe.
Umelipokeaje hilo?
Hapana. Yesu akala yangu. Atanichaguliaje mtu sehemu ya kwenda? Yesu akala yangu. Sasa Diki jinsi alivyo. Sababu Diki, unajua Diki mshamba mshamba, unajua akatokea huko Mbeya huko Kyela ndani ndani. Yaani kwa jinsi alivyo Diki mpira wa Somali unamfaa sana.
Somali.
Somalia.
Sio Mali.
Sio Mali. Mali huku utakuja kumtesa zaidi, bora umpeleke Somalia kidogo akalainishe.
Sawa, tumeshuka airport safari yetu kuja huku. Djigui Diarra alikuwa mchezaji maarufu tuseme kwenye safari yetu, watu walikuwa wakimuulizia kwa namna yote. Wewe kama mchezaji wa klabu ya Yanga na timu ya taifa, ilikumotivate kitu kile ikakupa hamasa kwamba siku moja nawe uje kuishi maisha ambayo Diarra ameyapata hapa tulipofika Mali?
Kwanza nimependa sana kile kitu, afu nawapongeza sana mafansi wa huku kwa sababu wanaheshimu mchezaji wao, wanamjua. Yaani walipoona tu timu gani Yanga, basi wanajua kabisa kuna mtu fulani. Yaani kila mtu njiani, kila mtu. Ile ni yani inanihamasisha mimi na mimi kuja kutoka nje, afu nikirudi kwenye nchi yangu niwe nauliziwa vile. Yani kwa hiyo watu wanajua kabisa kwamba tuna mchezaji wetu yupo nje, afu karudi na timu yake nchini kwetu. Basi wanakuwa wanamuulizia, wanampenda vile kila anachosema. Hata uliona airport pale mapolisi, sijui wafanyakazi wa airport pale, kila mtu didi didi didi. Imenihamasisha sana sasa, nimevutiwa sana na kile kitu.
Tuna wachezaji hawa wa Mali kwenye timu yetu, Diarra na Doumbia. Kuna namna yote ambayo umesha kuzungumza nao moja kwa moja hivi, hata angalau ukasikia maoni yao kuhusu Bamako, kuhusu mchezo Jumapili?
Kwa Diarra kwa sababu Diarra anapenda sana kumfuata mtu mmoja mmoja hivi. Akikufuata anakuambia inawezekana, sisi tuna wale timu yao nzuri, lakini sisi tuna timu nzuri zaidi yao. Tunaweza tukafanya kitu huku tukarudi na point. Yaani hajali kama huku ni kwao, lakini kwanza anawaza timu yake ambayo kaja nayo kuja kupata matokeo. Ndio kitu ambacho anatuhamasisha na sisi tunamsikiliza kwa sababu yeye huku mwenyeji.
Okay. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo huu?
Waendelee kutupa sapoti, pia wawe pamoja na sisi kwa vipindi vyote. Naamini tutafanya vizuri, tutafika ambapo tunapohitaji sisi na wao.
Inshallah.